Bwana Yesu asifiwe. Ni mara nyingine tena nashukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ili tushirikiane pamoja neno la Mungu hata asubuhi ya leo. Ukiwa mahali pale waweza kuingia nami kwa Biblia ukiwa nayo katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ni wa 18 mstari wa 41 hadi mstari wa 46, na pia utasoma Ufunuo mlango wa 3 mstari ni wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema kwamba naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu limetoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Ufunuo mlango ni wa 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema kwamba najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuijilia ulimwengu wote, wajaribu wakaao juu ya nchi. Siku ya leo napenda tuweze kushirikiana pamoja neno la Mungu, na ujumbe wa siku ya leo ni kuhusu usiwahi kukata tamaa hadi ushinde au uone. Tukitazama katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kuna wakati ambapo Ahabu alipooa mwanamke anaitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa si mja Mungu na alikuwa na ushawishi mkubwa sana ambao ulisababisha mfalme kuweza kukeuka kutoka kumwabudu Mungu wa mbinguni na akaabudu miungu ya kwa mke wake, nayo si miungu mingine ila ni Baal. Ule ushawishi pia ukashika manabii ambao walikuwa ni katika Israeli, nao wakaacha kumwabudu Mungu wa mbinguni wakawa wanaabudu Baal. Likawa ni jambo la machukizo, na Eliya akawa anawafikia kuwaongelesha ili wabadilike, lakini hawakuweza kubadilika. Ndipo siku moja ikawa akawaita na akatangaza kwamba hakutakuwa na mvua miaka 3 na miezi 6 hadi atakapotamka kwa kinywa chake tena. Naye mvua ikapotea, ukawa na kiangazi. Mungu akamwelekeza kule Sarepta kukaa na akamwelekeza kule Kerithi, kando ya kijito Kerithi. Hapo akawa akilishwa na kunguru, kunguru akimletea nyama na mkate. Kerithi iliponyauka, Mungu akamwelekeza kwa mwanamke mjane kule Sarepta. Kwa haraka, sababu ya muda, nataka niseme kwamba alipokuwa Sarepta, siku moja Mungu akamwambia ili kusudi aweze kwenda kutokezea kwa Ahabu. Alipoenda akakutana na Obedi.
Na Obadia akapeleka habari kwa Ahabu. Ahabu alipomjia akamwambia kwamba wewe unayetesa watu wa Mungu. Eliya akasema sio mimi, ni wewe ndio natesa. Na ikawa kwamba akasema wakusanye watu wa Israeli wote, na akasema kwamba kama Baali ndiye Mungu wamtumikie, na kama Mungu wa mbinguni ndiye Mungu wamtumikie. Wakawa na challenge ambayo kukawa kwamba kuwe na kutengeneza madhabahu mawili na waweze kuchinja ndume, na wale watakaomuita Mungu ajibu kwa moto, yule Mungu atajibu kwa moto, hiyo dhabihu iteketee madhabahuni, huyo ndiye atakayekuwa Mungu. Manabii wa Baali wakajaribu, haikuwezekana. Lakini Eliya alipoomba moto ulishuka na kuteketeza hiyo dhabihu. Waliokuwa na mioyo migumu wote walianguka mbele ya Ahabu, ya Eliya wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Na Eliya akakata wale manabii kwa upanga, akawaua wote. Ilipofanyika hivyo sasa, akawa kwamba ana uwezo, ana mamlaka sababu ya kile kimefanyika, na akaambia mfalme kwamba inuka, uende ule unywe, kwa sababu yeye anaenda kwa maombi. Na Ahabu alipoinuka akawa anaenda kula na kunywa, akatandika meza. Eliya akainama juu ya mlima Karmeli mpaka uso wake katikati ya magoti mpaka juu ya nchi, akawa anaomba Mungu, na akaambia Gehazi kwamba aende atazame kwa ufuo wa bahari. Alipoenda anarudi, habari ni kwamba hajaona chochote, lakini aliendelea kupiga magoti chini. Nataka niseme kwamba yale tunayaona kwamba ni magumu, hayawezekani, hayapatikani kwa njia nyingine, yanapatikana kwa maombi. Hata hivyo, hakuna kitu kizuri chenye kinaweza kupatikana pasipo kulipa gharama, na gharama yetu ambayo tunailipa ili tuweze kuona Mungu katika tendo si njia nyingine ila ni kwa maombi. Wakati tunapitia vita, ili mbingu ikupiganie ni maombi. Wakati unahitaji kitu Mungu aweze kufanya ama kukupatia, njia ya kipekee ni maombi, na ni maombi ambayo inastahili uweze kuyafanya pasipo kukata tamaa. Nilijaribu mimi mwenyewe siku moja kupiga magoti chini na nikajaribu kuinama niweke kichwa katikati ya magoti, nilishindwa. Sijui kwa sababu mimi ni mrefu, I don't know, but ni jambo ngumu, lakini hilo ndio jambo Eliya lilifanya, sababu ako mbele ya mwenye uwezo wote, ako mbele ya mwenye mamlaka yote. Ishara ya kumnyenyekea, ishara ya kumheshimu, alisujudu mpaka inji katikati ya miguu yake akaweka kichwa. Gehazi alipoleta habari akamwambia rudi huko tena kwa ufuo wa bahari. Alienda mara saba. Mara saba, hatuwezi tukajua kutoka kwa mlima Karmeli mpaka kwa ufuo wa bahari ni mwendo gani, labda ni mwendo wa mbali, lakini yeye aliendelea kuweka kichwa chini akiwa anaomba Mungu, maanake aliona asikate tamaa mpaka aweze kuona ameshinda. Nataka nikuambie kwamba dadangu, ndugu yangu, sisi tulizaliwa washindi, na kama tulizaliwa washindi, haifai kukata tamaa mpaka ushinde. Haifai kukata tamaa mpaka uweze kuona chenye unataka toka kwa Mungu katika jina la Yesu. Mara ya saba, wakati aliporudi, akakuja akamwambia kwamba nimeona ishara kwa anga, kwa ufuo wa bahari, kama wingu, kama mkono wa mwanadamu. Eliya aliposikia hiyo ishara hakukata tamaa, aliendelea na akamwambia kwamba nenda umwambie Ahabu aweze kutandika farasi aanze safari kuelekea Yezreeli, kwa sababu mvua inakuja nzito isimzuilie. Na yeye akaendelea kupiga magoti chini. Mwaka wa 2003 nakumbuka nilikuwa kwa maombi ya wiki moja, na kuna kitu chenye Mungu alinena na mimi, akanieleza kwamba kidole cha Mungu ni ishara na mkono wa Mungu ni miujiza, na Mungu akiinuka ajidirishe mzima mzima ni milipuko. Lakini ndipo haya yatokezee, Inabidi kwamba usikate tamaa. Kuna wale watu ambao wakati ako katika maombi anahitaji kitu fulani, wakati Mungu ananyosha kidole ni ishara. Ishara si muujiza, na muujiza si Mungu mzima mzima wa milipuko. Utapata wengi hukoma kwa ishara. Amesikia, ameona tu kitu, amehisi kitu na anaamua kuacha, anasema kwamba Mungu amejibu. Wacha nikwambie, ishara si ya kudumu, muujiza si wa kudumu, lakini Mungu mzima mzima akitokezea, mlipuko ni wa kudumu katika jina la Yesu. So kwa hivyo yeye aliposikia kwamba ameona ni wingu ni kama mkono wa mwanadamu, hiyo ni ishara tayari Mungu amesikia maombi. Yeye hakutoka pale, aliendelea kupiga magoti chini. Nataka niseme kwamba tuko katika ulimwengu ambao tuko na watu rika yetu, rika kwa kuzaliwa, rika kwa kuokoka, na wengine wetu wamefaulu, wameenda mbele. Hii isikushtue my brother, my sister. Nataka nikwambie kwamba wakati wako unakuja, na ili ukuje inapatikana chenye unahitaji kupitia magoti yako. Na wakati unapiga magoti, hata ukiona ishara usiinuke kabla Mungu mzima mzima hajaweza kutokezea. Alibaki kupiga magoti na akaambia Gehazi amwambie mfalme kwamba atandike farasi aelekee Jezreel, kwa sababu mvua isimzuilie. Lakini akapiga magoti, akaweka kichwa katikati ya miguu, anaendelea kuomba. Biblia inasema kwamba wingu likatanda leusi, kukawa na upepo. Yes, alisikia lakini hakuinuka. Na Ahabu akatoka na farasi akaenda mbio. Alipokuwa anaenda mbio, Biblia inasema kwamba mkono wa Mungu ulikuwa juu ya Eliya na huo mkono ukamuinua. Version nyingine inasema kwamba Roho wa Mungu akamuinua, akajifunga viunoni nguo na akapiga mbio mpaka akamovertake Ahabu. Nataka niseme kwamba watu hata kama wameenda, usipishane nao. Usikompea maisha yako na wengine, usikompee huduma wako na wengine, usikompee maisha yako na wengine, kwa sababu amenunua shamba nawe pia ujilazimisha tuingie kwa deni. Usiweze kuona mtu amenunua TV ukajilinganisha na yeye. Omba Mungu, wakati wako ukifika, yeye ndiye atakuinua. Na hata kihuduma, kama hata watu wamesonga, wewe umebaki, isikusumbue, baki kwa maombi, sababu ukibaki kwa maombi, ishara itaonekana, miujiza itafanyika, na Mungu mzima mzima akisimama atakushika mwenyewe kwa mkono wake na atakuinua, na akikuinua, wenye wako mbele utawapita katika jina la Yesu. You should not give up until you win or see chenye unahitaji toka kwa Mungu. Tukiangalia katika kitabu cha Revelation mlango ni wa 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Hapa ni Yesu ametokezea Yohana, anamweleza kwamba tazama, nimeweka mlango uliofunguka mbele yako, na kila mlango ambao nimefungua hakuna mwenye anaweza kufunga, na kila mlango nimefunga hakuna mwenye anaweza kufungua. Yeye anasema kwamba anajua nguvu zake kwamba ni kidogo, lakini kwa sababu hakuliacha neno la Mungu wala hakulikana, alitunza. Nataka nikwambie kwamba kuna mambo tunayapitia yanakusukuma, unasikia uchungu ndani ya moyo, ni kama unaona ni give up. But nataka niseme kwamba wale watu ambao wataona Mungu katika tendo, wale watu ambao Mungu atawafungulia mlango ambao hakuna mwenye atafunga, ni watu wenye ambao watakuwa na subira, ni watu wenye ambao watabaki katika maombi, watabaki kumwaminia Mungu. Namalizia kwa kusema hivi, tusiwahi kukata tamaa hadi tuweze kushinda ama kuona. Ni kama vile Eliya alivyoomba pasipo kukata tamaa mpaka akaona mvua ikinyesha. Na pia tusiwahi kuacha kumwamini Mungu na pia kumuomba mpaka tuone miujiza yenye ameandaa kwa ajili ya maisha. Mungu ni mwaminifu. Namaanisha kwa kusema hivi, Mswahili anasema kwamba kinachoelea kimeundwa, na kile kitu kizuri kikubwa chenye watu wanaweza kuona wakashangaa Kuchukua muda mzuri kukitengeneza. So nataka nikwambie kwamba kuchelewa kwa Mungu haimaanishi amekataa. Kuna kitu kizuri anakiandaa kwa ajili yako. Sasa na wewe pia inastahili uweze kulearn kuweza kutokukata tamaa hadi uweze kushinda na kuona. Napenda nimalizie pale, labda uko mahali pale umeomba mwaka moja, miaka 2, haujaona matukio. Nataka nikueleze kwamba usikate tamaa. Huyo mume utampata, huyo mke utampata, huyo mtoto utampata, ule huduma utainuliwa. Usisikie watu wanasema nini, usione wenzako wamefika wapi na uko upande gani. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Baki kwa yale maombi, mkono wa Mungu utakuinua na ukikuinua utaonekana. Nataka nimalize kwa ushuhuda ndipo niombe. Hapa kwetu nyumbani miaka ya 1980 na kitu na 90 na kitu, kwa mji wetu huu kulikuwa na boma fulani ilikuwa na nyumba zenye zimewekwa vigae pale juu na zimepakwa rangi vizuri kabisa. Ungelisikia kila mmoja akiongea, ukienda na njia fulani upite kwa boma la jamaa fulani lenye lina nyumba nzuri inayopendeza, ilo miaka. But sasa hivi nyumba zimejengwa zile nzuri zile, hiyo hata haiwezi kasikika. Na wale wenye wamejenga nyakati zile, hata wengine walikuwa wanaishi kwa landi, wengine wao walikuwa wanafanya kazi kwa wengine, lakini sababu kwa wakati unaofaa walipomtegemea Mungu, Mungu aliwainua. Nataka niseme kwamba usishituliwe kwa sababu mwenzako ako na gari, lako liko njiani linakuja. Usishtuliwe kwa sababu mwenzako ana shamba wewe hauna, lako liko njiani linakuja. Wenyewe unaona leo hii wana nyumba zao, kuna siku moja walipangisha mpaka wakafungiwa nyumba. Wenyewe wanakula chakula na kusasa, kuna wakati mmoja walilala njaa. Wenye wako na nguo nyingi, kuna wakati hawakuwa na nguo. Usikate tamaa mpaka uweze kushinda katika jina la Yesu. Napenda niombe. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa ajili ya ujumbe tumeupata siku ya leo kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 hadi 46 na pia Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Ujumbe ni kuhusu haifai kukata tamaa mpaka tuweze kushinda ama kuona. Ni kweli Bwana, tumejua njia kipekee ya siku tafuta toka kwako ni maombi, kwa ajili utupiganie vita, kwa ajili utupatie chenye tunahitaji ama utupatie promotion katika maisha. Wengi tumejaribu, lakini siku zinaenda hatuoni mabadiliko. Achilia neema uliyoachilia juu ya Eliya ya kutokukata tamaa mpaka tuweze kuona na pia kushinda katika jina la Yesu. Huyu mwenye anasikia uchungu mtie nguvu. Huyu mwenye ambaye anachekelewa mtie nguvu kuendelea mbele. Huyu mwenye amechoka mtie nguvu katika jina la Yesu. Naombe yule mwenye ambaye ni mgonjwa, mponye yale magonjwa na maradhi. Naombe yule ambaye amechukiwa, naomba Baba umpe roho ya kupendeka. Yule mwenye amekataliwa, natangaza kibali juu yake kwa jina la Yesu. Yule mwenye amepoteza apate chenye amepoteza katika jina la Yesu. Huyu mwenye anakata tamaa sababu ya huduma, mpe roho ya subira, ili kusudi kwa wakati wake uweze kumuinua kwa jina la Yesu. Asante sababu umetenda kwa ajili ya sifa na tukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Unapoendelea kunifuatilia, akaunti yangu ya YouTube ni Apostle Leonard Mabonga na akaunti yangu ya Facebook ni Simiyu Mabonga Leonard. Nambari yangu ya simu ni 0720 9327 83. Wakati unaponifuatilia, kumbuka kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare ili wengine wao wabarikiwe vile unabarikiwa. Mungu akubariki akutende mema. Shalom.